Sikiliza Jamhuri na hivi sasa tayari umeshafika Simba hapa na wao pia wanazungumza kuelekea mchezo wa siku ya kesho, watacheza dhidi ya Jamhuri. Tupo na kocha Suleiman Matola. Kocha Matola, kesho mnacheza na Jamhuri, mmoja katika timu ambayo sio ya kubeza, inapatikana hapa Zanzibar. Pengine mmejitayarishaje kwenda kuwavaa Jamhuri kesho?
Ya, nafikiri ni mechi ngumu siku zote. Mnapofikia katika hatua mechi ya mtoano kunakuwa sio mechi rahisi, kwa sababu ukipigwa hapo unaondoka. Kwa hiyo ukiangalia Jamhuri hakupita kwa bahati mbaya kufika katika hatua hii. Kwa hiyo sisi tunaheshimu, tumejipanga na tumejiandaa na kuona kabisa kabisa kama tunakutana na timu ngumu pamoja na ugumu wao wote, kuhakikisha tunapata matokeo na kuweza kusonga mbele katika mashindano haya.
Tunaomba swali maswali kutoka kwenu wanahabari kwa kocha Matola. Karibu.
Asante. Mwalimu, pengine tuambie kiufundi Simba imejiandaje? Tayari ni mchezo wa mtoano ambao unakwenda kukutana na mpinzani mwingine tofauti na wale ambao mmekutana nao kwenye hatua ya makundi. Kiufundi kama Simba Sports, timu ambayo inahitaji pia kuchukua kombe hili.
Cha kwanza ni tahadhari kubwa sana, kwa sababu unapokuwa kwenye mtoano ni tofauti na kwenye ligi. Unajua mechi za kwenye ligi ukifungwa utajiuliza mechi ijayo. Mechi ya mtoano ukifungwa ndio umetoka. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari kubwa sana. Cha kwanza kabisa tusifungwe, lakini tuhakikishe tunapata goli. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali lingine? Karibu, naona jingine. Karibu sana.
Pengine kuna uwezekano wanasimba kumuona mchezaji wao mpya katika mchezo wa kesho?
Nafikiri ndo kwanza amefika ujue. Kwa hiyo na ndio tutaanza naye mazoezi leo, hajaangaliwa na madaktari vizuri, hatujajua level fitness yake iko vipi. Kwa hiyo mimi nafikiri hatutarajii kuweza kumuona katika mchezo wa kesho.
Coach Charamba alipata muda wa kutrain na timu.
Ya, wachezaji wote waliocheza hapa hakuna mchezaji ambaye alifika na kucheza kabla ya kutrain na timu. Wachezaji wote walipata nafasi ya kutrain na timu japo kwa siku moja and then wakacheza.
Miongoni mwa mambo ambayo tuliona kwenye mechi yenu iliyopita ya makundi, Simba inatengeneza nafasi lakini hakuna mmaliziaji kule mbele. Hii ni mechi ya mchuano, mechi muhimu. Sijui katika eneo hilo umelenga vipi? Unaweza ukazuia, lakini kama hutopa nafasi ya kufunga, maanake huwezi kufanikiwa target ambayo unaihitaji au unailenga.
Ya, ni kweli tatizo limekuwa ni kubwa sana la kwenye umaliziaji, na hilo sisi tumekuwa tukiliona kama walimu na tumekuwa tukilifanyia kazi kubwa sana. Nafikiri linaenda linapungua taratibu, pamoja kwamba bado lipo, kwa sababu hatukufika hapa kwa bahati mbaya, na tulikofika hapa ni kama tumepata matokeo na tumeweza kupata kushinda hadi kufika hapa. Kwa hiyo tutaendelea kurekebisha, tuhakikishe tunapata nafasi basi tunazitumia vizuri zaidi.
Naam, kuna kuongeza?
Mwalimu, wanasimba wameshuhudia kumwona mchezaji wao Aubin Kramo akirejea kwenye kikosi licha ya kwamba tangu amerejea hajatumika kwenye mchezo wowote. Pengine taarifa zake za mwisho kama benchi la ufundi kwa ajili ya matumizi ziko namna gani?
Ya, nafikiri Kramo wote tunajua kwamba alikuwa na injury na ametoka katika matibabu. Kwa hiyo kiutaratibu hawezi kuja na kuingia kwenye timu. Kwanza yuko chini na uangalizi wa madaktari na kocha wa viungo, and then atakapokuwa tayari zaidi basi atakabidhiwa kwa mwalimu mkuu kwa ajili ya kujumuika na timu.
Asante kocha Matola, nakushukuru, nikutakia mchezo mwema kesho.
Asante sana.
Shukrani sana.